Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Naam, mpenzi mtazamaji, nikualike tena ikiwa ni siku ya Jumatatu, tunaendelea na kipindi chetu bora na kipindi chetu pendwa cha lesoni juma hili.
Mm.
Naam, tuko katika somo ambalo linajikita sana kuangalia kitabu, mada zilizomo katika kitabu cha Injili ya Yohana.
Mm.
Naam, somo la wiki hii tunaangalia ishara zinazoelekeza njia. Naam. Na siku ya leo Jumatatu tunaangalia kichwa cha somo kinasema ishara ya pili Galilaya.
Mm.
Kabla ya kuanza tuombe. Tunakushukuru Mungu, umekuwa pamoja nasi, umetukutanisha siku nyingine kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunamwomba Roho Mtakatifu akawe mwalimu wetu na kiongozi, kwa tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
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 Naam, ishara ya pili Galilaya. Labda tu nikurudishe mpenzi mtazamaji nyuma kwamba hizi ishara zote ambazo tunakutana nazo siku ya jana pale Kana, lakini leo hii tena Galilaya akifanya ishara ya pili, zinajaribu tu kutengeneza njia ya watu kumwamini Yesu.
Mm.
Na wanapomwamini katika ishara hizi, sio kwamba watategemea ishara tu.
Mm.
Hapana. Tukianza na siku ya leo tutaanza kuona upande wa pili, pamoja na kwamba kuna ishara, lakini pamoja na ishara Yesu anajaribu kuonyesha kuna changamoto zaidi, sio ishara tu. Naam, mafungu ambayo tutajikita katika siku ya leo ni kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 46 hadi mstari wa 54, ambayo inasema: basi alifika tena Kana ya Galilaya, alirudi Kana kwa mara ya pili, hapo alipofanya yale maji kuwa divai.
Mm. Mm. Mm.
Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanaye hawezi huko Kapernaumu.
Mm. Mm.
Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanaye, kwa maana alikuwa kufani.
Mm.
Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini. Hamtaamini. Msipoona ishara na maajabu hamtaamini. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao akamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake.
Mm.
Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya yeye Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi katika Galilaya.
Mm.
Naam, hiyo ni Yohana sura ya 4 mstari wa 46 hadi 54.
Mm.
Kwa nini Yesu anarudi Galilaya kwa mara ya pili na huu muujiza una maana gani? Mwalimu Nyosingo, karibu.
Huu muujiza wa kumponya ni namna tu ya kuendelea kuaminisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu katika Injili ya Yohana. Na tunaona huyu jamaa alipoenda kumwomba Yesu kwamba mtoto wake atibiwe apate kupona. Kwa alipomwambia akamwambia nenda, mtoto wako atakuwa amepona. Lakini wanasema kwa Kigiriki inakanusha kwamba kumbe ni inamaanisha kwamba katika muda ule ule, ni present tense, kwenye mtoto wake alikuwa ameshafanyaje?
Ameshapona.
Ameshapona. Ndio maana ulivyosoma inasema kwamba alipokuwa anaenda wale nani wake wakamlaki na akagundua kwamba kumbe ni muda ule ule mtoto wake alikuwa amepona.
Ule ule.
Kwa hiyo pia katika tukienda mbali zaidi ni kwamba tunagundua kwamba Yesu anaweza kuponya physically, yani hadi mtu akapona. Homa yake ilikuwa, kumbe kulikuwa na homa yake ilikuwa imemwacha kuanzia saa 7. Asante.
Naam, barikiwa sana Mwalimu Nyosingo. Amejaribu kutuwekea wazi kwamba ni swala la imani kwanza ya mzee, lakini labda kabla sijaenda mbali nirudi kwa Mwalimu Kelvin hapa.
Mm.
Kabla Yesu hajashughulika na mtoto, tunaona akimwambia huyu diwani kwamba ni lazima muone muujiza ili muweze kuamini. Kana kwamba na huyu mzee ana tatizo hata kubwa kuliko la mtoto wake.
Mm.
Hebu tusaidie hapo.
Mm. Asante. Ni kweli Yesu alianza kwa jibu ambalo linaonekana kama ni la ukali awali, lakini kumbe alikuwa kumwamini yeye kuwepo, lakini kwa kunena tu muda ule na alipofika nyumbani akaambiwa ni muda ule mtoto amepona. Sasa tunatambua kwamba huyu mzee pia alikuwa na shida la kiroho la kutokuwa na imani, na ndio maana Yesu alianza kwa jibu hilo, lakini baadaye akajibu kwa ukarimu na kwa upole kwamba mwanao amefanya nini? Amepona. Lakini tunachoona pia Miujiza sio swala la kwamba ni kumwamini Mungu kwa muujiza tu. Tunaona pia mwandishi anatukumbusha kwamba hata shetani anaweza kafanya miujiza. Kwa hiyo ina maana tusijikite hasa kwenye miujiza, tuone una manufaa gani na kuna sababu gani ya muujiza. Hamna muujiza ambao Yesu alifanya kwa kufurahisha hadhara ya watu waliokuwepo au tu kwamba basi tu aufanye. Tunaona pia muda ule hata kutaka kwenda nyumbani kwa mtoto ni kwa kunena tu. Inadhihirisha kwamba kumbe tunapokuwa na imani kwa Yesu kama ambavyo alikuwa amefanya mwanzo, ni muda huo tutakapokuwa na imani tu jambo linaweza ikafanyika. Hakuhitaji kwenda nyumbani wala kumgusa mtoto, alinena kauli yake pale tu. Inadhihirisha uwepo wa Mungu, maana sifa zinazombainisha Mungu na viumbe vingine, uwezo wake kuwepo mahala popote na kufanya chochote pasipo kuzuiwa na mazingira au umbali wa sehemu. Kwa hivyo mzee aliamini pale na anaamini na athibitisha hivyo kwa sababu hakwenda nyumbani muda ule ule, kwa sababu ameshaanza kumwamini Yesu. Alipofika anawauliza watumishi, ndipo anamwambia ni muda ule ule mwanae alikuwa amepona pia. Sana.
Nambarikiwa sana Mwalimu Kelvin. Mpenzi mtazamaji, najaribu kutafakari pia hapa. Yesu anamuuliza swali hili huyo diwani kwamba msipoona miujiza na msipoona ishara ya miujiza hamtaamini kabisa. Yaani anamuuliza kama swali. Unajua kama Mkristo naweza nikatafakari kwamba kuna wakati ambapo tunamwendea Mungu, sio kwamba tuna haja hata ya kumpelekea ibada.
Ni kweli.
Ni kwamba tuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo tayari zikishatatuliwa tunakata, tunakimbia.
Tunakimbia.
Na hii inaonekana hasa kwa maisha ya Wakristo wengi kwamba pale ambapo tunakutana na changamoto ndipo utaona watu wanatafuta wachungaji, wanatafuta msaada wa viongozi wa kiroho.
Ndio.
Lakini pale ambapo mafanikio yanakuja, wengi wetu tunakuwa tunarudi nyuma kwenye swala la kiroho.
Nyuma. Ni kweli.
Na nadhani Yesu ndio maana anazungumza na mtu huyu, na mtu huyu anagundua changamoto yake, anamwambia kana kwamba ugonjwa wako ambao unadhani mwanao anateseka nao huenda hata sio mkubwa kama wa kwako.
Ni kweli.
Naam, tunapojaribu kutafakari masomo haya, hebu tujiulize na sisi, je, tuko katika imani au tunapoenda kusali, je, tunaenda kwa ajili ya ibada au tunaenda tu kwa ajili ya changamoto ambazo tunakutana nazo za siku kwa siku kwa maisha yetu? Nikutie moyo, swala la ibada na swala la kumwabudu Mungu, haijalishi una hali gani, una hali nzuri, mwabudu Mungu na mtegemee Mungu. Lakini hata katika changamoto yako ni vizuri pia ukamlilia na kumtegemea yeye.
Amina.
Ni kweli.
Naam, nikukaribishe tena siku ya kesho ambayo tutakuwa tunaendelea na tutakutana na muujiza mwingine sehemu tofauti, tukizidi kumuelewa huyu Yesu na kwa nini anatumia miujiza hii. Lakini elewa vizuri kama alivyozungumza Mwalimu Kelvin, sio muujiza tu unaofanya kuamini, hata shetani anafanya miujiza. Basi Bwana akubariki.
Ni kweli.
Tunapohitimisha tufunge macho tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Umezidi kuwa baraka kwetu, lakini umezidi kujidhihirisha hata kupitia somo hili. Mbariki mpenzi mtazamaji, tubariki sisi sote, lakini pia tukutanishe siku ya kesho kwa ajili ya kujifunza zaidi. Zaidi sana, zidi kuwa pamoja nasi sote, kwani tunaomba kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amen.